Nimepewa kazi ya kumkaribisha Alimul Allama Al-Mujahid Al-Kabir Al-Allama Hemed bin Jalala kutoka kituo cha Kigogo. Kama ulikuwa unamuona tu kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, sasa ni wakati wa kuwa naye mubashara. Ushahidi wa kuhudhuria ni bora kuliko wa kusikia. Sasa leo tunaye hapa. Haya majina haya yasitupumbaze. Kwanza kwa kazi yangu na msimamizi kama shekhe wa kata, sisi wote tarika zote sisi ndo walezi. Yasikuchanganyeni majina, angalieni majambo. Waswahili husema, nisikilize uzuri, maana na Kiswahili kina ufundi, sio nimemkuta hayuko. Hii si Kiswahili, ni porojo. Watu waliosoma balagha lazima ujue maneno. Wataalamu wa Kiswahili wanasema pambo hushinda jambo. Pambo hushinda jambo. Pana pambo na pana jambo. Sasa yale mapambo haya yasitughuri, tuangalieni jambo lenyewe. Kujiita majina si neno, neno ni jambo lenyewe. Leo kuna akida mbalimbali, kuna mapote. Mapote ni Kiswahili cha Kiamu, makundi mbalimbali, taasisi mbalimbali. Sasa hizi taasisi zisituletee mikingamo na faraka katika kupata njia ya kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni majina tu. Tunazo zawia za Qadiri, tunazo zawia za Ali Baalawi, tunazo tarika za Shadhili. Tumesikia mwanzo tu tumeanza na manaqib, zikaja tawasi, zikaja kasida, zikaja samai. Ni lugha mbalimbali, lakini lengo ni moyo wako usighurike na mambo mengine. Mimi nimeambiwa nimkaribishe Sheikh, lakini nakuandaa uwe na njaa. Mbona unasema bwana hamkaribishi? Sijui tumefahamiana. Jiandae, ubongo wako uwe mbichi kuchukua vitu vibichi. Leo tuna mwalimu, ukisikia alimul alama sina haja kueleza, manake hata mwendo wake ni elimu, hata mwendo wake. Kuna watu wakifikia daraja zao, hata wahuni wakipigana mbele yake wataacha kupigana, sema ngoja shekhe apita. Au uongo? Kuna mawasiliano gani kati ya macho wapiganao na muonekanaji? Hao ndo alimul alama. Sio wewe ukipita watu upigana mpaka na wewe ukiamulia watakupigana wewe. Huna wewe dalili za kuitwa alimul alama. Sijui mmenielewa lugha yangu. Kuna ile adawatu dhatia, ile dhati yako inalingania mtu. Kumlingania mtu sio mpaka utoe maneno na sauti, hata ule muonekano wako unamlingania mtu. Hawa ndio nani? Ndio alimul alama. Mwenyezi Mungu amtilie taufiki mwalimu wetu, mlezi wetu na kipenzi chetu Sheikh Hemedi Jalala kwa kazi kubwa anayoifanya. Kama utaulizwa Sheikh Jalala ni nani kwa Tanzania, sema ni mwanadiplomasia ambaye anajaribu kuunganisha fikra za watu, tusisahau jambo tukaghurika na mambo. Sijui tumefahamiana. Huu sio wakati wa kubishana hili jambo la faa halifai. Ni wakati wa kuangalia maendeleo yetu. Katika hadithi za mwisho mwisho Mtume alizoziacha alisema al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Je, kweli Ule uoni wa nyoyo zetu tunamuona Mungu kweli au tunaleta bla bla tu? Leo tumeona vijana hapa wakirauka kwa kasida. Kuna watu husema hovyo huitwa madarueshi. Je, wapindukiao akili zao zikamtaja mtume hata amelala waitwa nani? Hao wanaitwa majudhubu. Wanaitwa nani? Na kuna watu wamepata siri kubwa kwa kazi hizi. Wewe unaiona ni ndogo, lakini mtu anapata makarama kwa kazi hizi hizi. Wewe unazidharau, lakini watu wanapata makarama wakazungumza na mtume hata kwenye swala akisema assalamu alaika ayuhan nabii, mpaka aisikie sauti ya mtume inamjibu wa alaika salam ndo apite. Sio wewe ukiswali hata mlio wa pikipiki ya bodaboda wajua ni ya nani ile. Hii ni hatari sana. Je, umefika kaannaka tarahu? Mwenyezi Mungu atujalieni kheri. Haya na kuandalieni, manake ukikaa karibu na nundu na wewe utapata mafuta. Semeniweka karibu na Sheikh na mimi napatapata mafuta yake kabla yeye mwenyewe hajaniruhusu. Mwenyezi Mungu atujalieni kheri. Sheikh wetu, kiongozi wetu, mwanadiplomasia wa dini, alhamdulillah, hawa ni Waislamu wa Chanika na viunga vyake. Leo tumepata bahati kubwa ya kuwa nawe hapa bila kupoteza muda. Ingeweje si kupoteza muda, ni kujiweka sawa. Karibu Sheikh, kwa heshima na taadhima wako Waislamu wanakusikiliza, unawapa mwongozo upi kupitia maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi tumekuja hapa, sisi ni wageni wa Mtume. Ya gharib kun adib, e mgeni kuwa na nidhamu. Hata unapoambia usiliegemee tofali ni salamu za Mtume. Tukaeni haswa tuonekane kweli hawa ni watu wa Mtume. Hata serikali wanajua watu wa Mtume ni watu wa amani. Wakikutana na watu kama maulidi na nenda zako. Hii ndio kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuishi kama alivyosema Imam Haddad, man asha taqiya yamshi fil baladi amina. Hebu haya maulidi tuyavae kwa tabia zetu. Sheikh, nisikumalizie maneno, lakini najua mashekhe huwa wanajua wenyewe muktadha alhali za watu. Huyu ni daktari, tumeingia kwake. Daktari anajua kabisa hata kwa macho hawa watu wanahitaji nini. Kwa hiyo shekhe, faliyatafadhal mashkura, karibu sana.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
Sheikh, nashukuru bwana. Nashukuru.
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
Ahsantum Sheikh. Sheikh karibu. Sheikh Khalid, pumzika, pumzika.
Allah, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
Ahsantum Sheikh, tafadhali. Sheikh Khalid karibu.
Inshallah tukae.
Shukran Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid wa fi Qur'anihi al-Karim: Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Kwanza napenda kwa kweli kumshukuru mno shekhe wangu wa kata Sheikh Khalid, lakini kubwa zaidi nilipojitambulisha kwake akaniambia jambo zito zaidi lililonifurahisha. Akaniambia kwamba mimi nimesoma pamoja na Sheikh Shafi Nina, tumesoma kwenye hauza moja, tumesoma mahala pamoja, na bila shaka ni mji wa Masange kwa marehemu shekhe wetu na mwalimu wetu Shekhe Sungu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na akaniambia Sheikh Shafi kwa umri ananipita miaka miwili, so, miaka mitatu. Kwa hiyo nikafurahi zaidi kwa sababu Sheikh Shafi ananipita zaidi vile vile, na alikuwa ni mwenzangu huko Warabuni katika masomo. Kwa hivyo Sheikh Khalid, nakushukuru mno na mukaddima wako ambao umenimalizia kila kitu, sina cha kusema. Lakini vile vile namshukuru Sheikh Ali ambaye ni mwenyeji wetu na shekhe wetu wa kata, lakini pamoja na walionialika na ustadhi ambao ndio waliotuonyesha njia ya kufika kwenye mkusanyiko huu na hadhara hii. Taban mimi niseme, na ninachokisema ni min swamimi qalbi, ni kutoka ndani ya moyo wangu, kwa imani yangu ya kwamba lau si hadhara hizi za kumswalia Mtume Muhammad, lau si vikao hivi vya kumtaja Bwana Mtume, Uislamu kwanza usingeenea kwenye nchi hii tuliyokuwa nayo. Hadhara za Mtume Muhammad ndizo zilizoeneza Uislamu katika nchi zetu. Hadhara za bwana mkubwa huyu ndizo zilizowavutia watu waingie katika dini ya Uislamu. Lakini si hivyo, baqaul Islam, kubakia kwa Uislamu na kuendelea kwa Uislamu kunategemea vikao hivi na hadhara hizi. Kwa hivyo niwape hongera na niwape pongezi wote ambao wamepambana kwa hali na mali kuweza kuwakusanya Waislamu kwenye jambo la kuuhuisha Uislamu. Niwape hongera watu waliopambana kwa hali na mali kuhakikisha Waislamu wanakusanyika mahala hapa kumswalia Mtume Muhammad. Katika Suratul Ahzab aya ya 43, Mwenyezi Mungu ana maneno mazito na ya kutisha. Anasema, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur. Huwa alladhi yusalli alaykum, Yeye Mungu ndiye anayewaswalieni nyinyi na malaika wake. Mungu anatuswalia sisi. Sasa anatuswalia vipi? Sio maudhui yangu, lakini nataka kueleza uzito wa jambo la sisi kukusanyika kumswalia Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Allah wa malaikatuhu yusalluna ala nabii. Mungu na malaika wanamswalia mtume. Alafu hapa huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu, ni swala ile ile. Kwa hiyo uone sharaf na uzito wa jambo la kumswalia Mtume Muhammad. Lakini waliingia watu kwenye mitaa yetu na kwenye madrasa zetu na wakapenya penya kwenye misikiti yetu, wakatutilia shaka na wakatutia wasiwasi kwenye vikao hivi vya kumswalia Mtume Muhammad. Nataka niwaambieni wapenzi wa Mtume Muhammad kwamba hawa ni watu waliokuja kuwatieni shaka. Sio kwamba jambo la kumswalia mtume na kukusanyika kwa ajili yake lina shaka, la. Hum adkhalu tashkikat, atau bitashkikat, wao wamekuja na shaka, lakini asli ya jambo la kukusanyika hili ni jambo halina shaka. Litakuwaje na shaka jambo alilolifanya Habibi Umar bin Sumait? Litakuwaje na shaka jambo alilolifanya Habib Saleh? Litakuwaje na shaka jambo alilolifanya Mwinyi Aidarusi? Litakuwaje na shaka jambo alilolifanya Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi rahimahumullah? Ndugu zangu, huyu ni Mtume Muhammad ambaye Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia. Nachotaka kukisema kwa dakika chache ni hiki ambacho Mungu amekisema kwenye hii aya kumtambulisha mtume wake, Muhammadun Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mungu, na wale waliokuwa pamoja na mtume ruhamau bainahum, wana tabia ya kuoneana huruma. Wale waliokuwa wamemzunguka Mtume Muhammad wana tabia ya kupendana, ruhamau bainahum. Lakini Mungu mwenyewe naye ana sifa hiyo hiyo, wa kana Allahu ghafuran rahima. Virozo na maajabu, sifa ile ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya rahma, ile ile anayo Mtume Muhammad, na ile ile Muhammad aliwalea watu wake wawe na sifa hiyo. Hapa duniani macho haya aliyoyaumba Mungu haya hayawezi kumuona, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Macho haya hayawezi kumuona. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana rahma. Sasa huruma ya Mungu tutaiona wapi? Huruma ya Mungu utaiona kwa Mtume Muhammad. Upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utauona kwa Mtume Muhammad. Katika hadithul Qudsi, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'raf Fa arsaltu al-anbiya, nilikuwa ni kanzi, nilikuwa ni kitu hakijulikani, kimehafidhiwa, hakipo, hakionekani. Nikataka nijulikane, nikawatuma mitume. Kwa hivyo mitume akiwemo Mtume Muhammad, yeye ndiyo amekuja kututambulisha Mwenyezi Mungu huruma yake ni hipi, Mungu anatupenda kiasi gani. Muangalie Mtume Muhammad. Na ndiyo maana alipoulizwa Ummul Mu'minina Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusu tabia za Mtume, akasemaje? Kana khuluquhu alquran, zilikuwa tabia za Mtume Muhammad ni Quran. Ukitaka kujua tabia za Mtume, huruma ya Mtume, upendo wa Mtume, isome Quran. Na Quran ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu mliokusanyika kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ana sifa ya huruma na Mtume Muhammad ana sifa ya huruma, na wale waliokuwa kando kando yake walikuwa wakihurumiana. Hivi ndivyo Mtume Muhammad, huruma ya kupindukia. Lakini huruma ninayotaka kuisemea mimi kwa Bwana Mtume ni huruma kwa watoto, ni huruma kwa vichanga, ni huruma kwa mustakbal wa taifa. Na hapa kuna umuhimu wa kujiuliza baadhi ya maswali. Kama Sayyiduna Muhammad alikuwa na huruma, na alikuwa na huruma hasa kwa watoto, kwa sababu hawa watoto ndiyo kesho watakuwa watu wazima. Mtume alikuwa na huruma ya kipekee kwa hawa watoto. Tujiulize sisi leo, huruma hii tunayo? Namkumbuka mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Taif kupeleka ujumbe. Watu wa Taif wakawatuma watumwa wao na watumishi wao na wafanyakazi wao kumpiga mawe Mtume Muhammad, mpaka Bwana Mtume, tarikhi inatuambia akatokwa ni damu za visigino kwa mawe aliyopigwa. Jibril alayhi salam akapewa amri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashuke kwa Mtume Muhammad na amuulize anataka nini Mwenyezi Mungu alifanye kwa watu wa Taif. Jibril anamwambia Sayyiduna Muhammad ya kwamba yuko tayari akamate kipande cha ardhi ya Taif akipandishe juu, alafu akigeuze aiangamize Taif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sayyiduna Muhammad alikuwa akilia akisikia maneno haya, akamwambia Jibrail, angalia maneno mazuri haya na huruma ya Bwana Mtume. Akamwambia, huenda katika migongo ya hawa wanaonipiga mawe leo wakazaliwa watoto, wakatokea watu watakaokuja kumtambua Mwenyezi Mungu mmoja na mtume wake Muhammad. Angalia huruma hii ya ajabu ya hali ya juu. Swali, sisi je, tunawapenda watoto wetu? Na katika kuwapenda nitapita kwenye nukta tano za haraka haraka. Nukta ya kwanza ya haraka haraka nitakayopita, nakumbuka na Sheikh Khalid ataniunga mkono hapa kwamba kipindi cha Mtume Muhammad masahaba walikuwa wakiruzukiwa watoto, wakiwabeba na kuwapeleka mbele za Mtume Muhammad, na kumuomba Mtume yeye awape majina mazuri, yeye awape majina mazuri. Je, sisi watoto wetu maulama wapo, warithi wa Mtume wapo? Je, mahaba hayo kwa mtoto, kwa watoto wetu leo tunayaonyesha? Tukawapeleka kwa maulama wetu na wanawazuoni wetu na mawalii wetu, wakawachagulia watoto wetu majina mazuri. Na ndugu zangu, majina yana athar. Nakumbuka mmoja katika mwanawachuoni wa nchi hii tuliyokuwa nayo alipita mahala akaitwa na wenye nyumba, wakamwambia, shekhe, huyu mtoto hasikii, haendi shule, hataki kusoma, haendi madrasa. Shekhe alikuwa mtulivu sana, napenda nstiri jina lake leo. Akaangalia chini dakika kadhaa, akaambia, kwani mtoto anaitwa nani jina yake? Akasema anaitwa kadhaa. Huyu shekhe jina lake alikuwa akiitwa Muhammad, ana jina la Mtume Muhammad. Akainama akasema, mbadilisheni jina, muiteni jina la Muhammad. Mtoto huyu akabadilishwa jina, akaitwa jina la Muhammad, akawa mtulivu, akawa anakwenda madrasa, anakwenda shule, na hivi tukizungumza atakuwa ni mtu mzima mtoto huyo. Mswaleni Mtume Muhammad. Upendo huu tunao kwa watoto wetu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, taarikhi inatueleza kwamba watoto walikuwa wakizaliwa wakati wa Mtume, wanapelekewa Mtume, Mtume anawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nakumbuka wajukuu zake Mtume mara kwa mara akiwasomea Suratul Falaq, Suratul Nasi na Qul huwallahu ahad, kumuomba Mungu awakinge na mashetani na mabalaa. Je, sisi watoto wetu sira hiyo na mwenendo huo tunao? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, walikuwa na tabia ya kuoneana huruma. Miaka michache iliyopita tulikuwa sisi huku tuna mila na tulikuwa na desturi. Moja ya desturi zetu ni nini? Ilikuwa ikifika siku ya 7 kutoka kuzaliwa mtoto au siku ya 40 lazima atajwe Mtume Muhammad alipozaliwa mtoto huyo, ili mtoto huyu apate baraka ya Bwana Mtume, apate heshima ya Bwana Mtume, kwa sababu baraka ni kitu kipo, taufiki ni kitu kipo. Leo maulidi haya ya kuwatoa watoto majumbani yameuliwa, tumetiliwa shaka. Watoto wetu hatuwapeleki kwa wana wazuoni kuwapa majina mazuri, wala hawaombewi Mungu awakinge na shetani na kuwahafidhi. Lakini mwisho wa yote, barzanji iliyokuwa inasomwa kwa ajili ya kuwatoa watoto ndani, leo pia tumetiliwa shaka, tumeiondoa. Masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa wakimfuata Mtume kwenda kumtaka Mtume tu aswali katika nyumba ambayo hawajahamia. Kwa nini? Wapate baraka ya Mtume Muhammad. Je, nyumba anayotajwa Mtume Muhammad, unadhania mtoto huyo ataleleka kikawaida?
Ndugu zangu, vikao vyetu hivi ni vikao muhimu mno. Moja ya malengo yake ni kuturudisha kwa Mtume Muhammad. Jambo la tatu katika kuonyesha upendo kwa watoto, na ni jambo lina athari kubwa na baraka kubwa, leo linasambaratika. Watoto wa kiswahaba wakizaliwa, alikuwa akipelekewa Bwana Mtume ili awaadhinie watoto. Mtume anamuadhinia kwenye sikio lake la kuume, alafu anakimu swala kwenye sikio lake la kushoto. Ni jambo likawa ni sunna, na kwenye vitabu vyetu vya fiqhi limeandikwa, vitabu vikubwa na vidogo. Sheikh Khalid, jambo hili leo linasambaratika. Hivi mnaona kuna kheri kwenye mtoto ambaye hakuadhiniwa? Hivi mnatarajia baraka na taufiki ya Mungu kwenye mtoto ambaye sauti ya adhana na ikama haikuingia kwenye sikio lake? Na ala fikra, jambo hilo lina athari kubwa kwa mtoto, na ndiyo maana Bwana Mtume amelifanya, na yote ni kuonyesha upendo wa Mtume kwa watoto. Ndugu zangu, watoto ni mustakbali wa taifa. Watoto hawa, vijana hawa ndio kesho watakaokuwa wanawachuoni, kesho ndio watakuwa mainjinia hawa, kesho watakuwa ndio madaktari. Kama hawakuonyeshwa upendo huu wa kiroho wa kuwatengeneza, tutambue ya kwamba tutakuwa na familia ambazo ni munahar. Huwa wakati mwingine nakaa najiuliza, kuna balaa gani lililowakumba Waislamu? Kwa nini kwenye vijiwe vya wavuta bangi asilimia kubwa ni vijana wa Kiislamu? Kwa nini? Kwa nini kwenye vijiwe vya wala madawa ya kulevya na waathirika wa madawa ya kulevya ni watoto wa Kiislamu? Tatizo ni nini? Huenda moja ya tatizo, upendo wetu kwa watoto kama ulivyokuwa wakati wa Mtume umesambaratika, haupo. Lakini la mwisho katika jambo la upendo na mahaba, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wa upendo, ni mtume wa kupenda, wa mahaba, ni mtume wa huruma. Watoto wetu, je, tunawapeleka kusoma dini? Tunawapeleka madrasa? Billahi alaikum, hawa mnaowasikia leo duniani wakitajwa, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye wasomi wa kimagharibi, wasomi wakubwa wa kimagharibi, kila aliyeandika ya kwamba mtu mkubwa maarufu mwenye athari kubwa, wote wameandika ni Mtume Muhammad. Na leo ulimwenguni dini ya Mtume Muhammad pamoja na chuki zilizoko, lakini ndiyo dini pekee inayokuwa kwa kasi kubwa, ndiyo dini pekee inayokuwa kwa kasi kubwa. Mpaka leo kumekuwa na harakati, na mnazishuhudia nyinyi, za kumchafua Mtume Muhammad Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu wazungu yadkhuluna fi dini llahi afwaja, makundi kwa makundi yanaikimbilia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mswaleni Mtume Muhammad. Kisa kimetokea miaka michache Ufaransa. Miaka michache Ufaransa. Yuko mama wa Kialgeria, mtu mzima. Mama huyu ana umri ambao kitaratibu za wazungu lazima apelekwe kwenye nyumba za wazee, yani nyumba za wazee waliochanganyikiwa, ndivyo ilivyo huko. Sasa kijana huyu mama yake anamlea nyumbani. Sasa kuna kijana mwingine wa Kifaransa, kijana huyu akipita anamuona yule mama mtu mzima, ana furaha, ana amani. Mbona huyu mama ana furaha, kwa nini umpeleke kwenye? Akaambia la, sisi katika dini yetu ya Uislamu wazazi wawili lazima watendewe wema. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Kijana huyu wa Kifaransa alivutika, akamtoa mama yake kwenye nyumba za kuwalea wazee, akamleta kuja kumlea nyumbani kwa kuathirika tu na tabia za kijana wa Kiislamu.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Ndugu zangu wapendwa, yote hii ni huruma ya Mtume Muhammad ambayo imewafanya leo wazungu wanaukimbilia Uislamu. Lakini huyu Muhammad bin Abdullah ni khiriji wa wapi? Amegraduate wapi? Ni khiriju almadrasa. Sayyiduna Muhammad, ubingwa wote aliyokuwa nao katika fani zote, amelelewa madrasa. Jibril alayhi salam ndiye aliyekuwa anakuja, akija anakaa, Sayyiduna Muhammad anapiga magoti, anasomeshwa ni Jibrail alayhi salam mpaka akahitimu. Kitabu chake kimejaa kila ilmu unayoitambua wewe. Ni geography utaipata, ni chemistry utaipata, ni biology utaipata, ni physics utaipata. Nini hutopata katika Quran? Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna kitu tumeacha. Kama Sayyiduna Muhammad ni khirijul madrasa, amekamilika kila kitu. Knowledge amekamilika, education amekamilika, elimu, ufahamu, uelewa, takwa amekamilika, na vile vile aliyowalea waliokuwa kando kando yake. Lakini na vile vile Dar es Salaam hii na Tanzania hii ina watu wakubwa, watu wazito, wana mchango mzito kwenye uhuru wa nchi hii. Wamesoma shule gani? Ni khirijul madaris, ni watu waliotokea madrasa, watu wakubwa na wazito. Akina Sheikh Takadir ni mashekhe wa nchi hii, akina Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi, akina Sheikh Ramia na wengineo wengi kutoka Tabora na kutoka Mnyanjani na kutoka Pangani. Ni mashekhe wakubwa ambao walikuwa na mchango mkubwa. Bali nawaambieni siri leo siri hiyo, na kwa kuwa wako Wazaramu hapa kidogo, isiri wekamate vizuri, kwamba hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokwenda UNO, United Nation, kwenye kulitaka taifa hili liwe huru, waliomuwezesha walikuwa baadhi yake ni mashehe. Wanawapeni siri sasa hivi, na majina hapa tunayo. Nataka niwaonyesheni kwamba madrasa, uhuru hata wa nchi hii, waliotakharaj, waliograduate madrasa ni moja ya sababu ya nchi hii kuwa huru.
Kwa hivyo baba zangu, mama zangu, moja ya kuwaonea huruma watoto wetu ni watoto wapelekwe madrasa. Kama tunataka watoto ambao waje kuwa ni watoto wema hapa duniani na kesho akhira, lazima tuwapeleke madrasa. Kama tunataka watoto ambao kesho wakiwa ndio viongozi wa nchi hawatokula rushwa, hawatokuwa mafisadi, hawatokuwa wabinafsi. Hizi zote ni ilmu zinazosomeshwa madrasa. Lakini hivi hamtaki watoto ambao kesho watakuja kuombeeni Mungu baada ya kuondoka duniani? Billahi alaikum, kwa ibada zipi mnazozifanya ambazo hizo zitakwenda kuwaondoshea adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ibada zipi? Shekhe wangu hapa wakata Sheikh Khalid amesema wewe una swali na sauti ya pikipiki, ya mlio wa pikipiki, pia unajua hiyo ni pikipiki ya nani. Sasa hizo ndio swala zetu. Kweli swala hizo tunaweza kwenda kumkabili nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunahitajia huruma ya watoto wetu ambao watakuwa wakituchomea ubani, wakitufanyia khitma, wakitutaja fulani bin fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinuhu fil janna, Mungu muhurumie, msamehe, muweke peponi. Kama tunampenda Mtume Muhammad, tufuate nyendo zake, na moja ya nyendo zake ni kuwaonea huruma watoto, na moja ya kuwaonea huruma ni kuwafanya watoto wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya dunia yetu na kwa ajili ya akhira yetu. Baada ya kuyasema hayo, na naona nimerefusha mazungumzo, lakini malengo yangu makubwa ni kutaka kuonyesha hii huruma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na huruma hii tuiamishe, tuipeleke kwa watoto wetu kwa ajili ya mustakbali wetu sisi wazazi, na kwa ajili ya taifa letu kwa ujumla. Watu ambao tunajigamba kwamba taifa letu ni taifa la amani, ni taifa la upendo, ni taifa la mshikamano, ni taifa la watu ambao hawajui ubaguzi. Haya yote ni kwa sababu asli yametokea madrasa, yametengenezwa. Allahumma salli. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Mtume Muhammad na kwa baraka ya jahi ya bwana huyu mkubwa, Mwenyezi Mungu sote tuliohudhuria hadhara hii atuondolee aina zote za matatizo tuliyokuwa nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila aliyehudhuria hapa kwa baraka ya Mtume na masahaba zake watukufu na ahli baiti wake, ana matatizo na mkewe, mke ana matatizo na mumewe au na familia yake, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile mahali hapa ambapo wamehudhuria watu ambao ni mawalii wa Mungu lakini hatuwajui, ya Rabbi, kwa baraka zao na kwa sharafu yao, Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu yote tuliyoyatenda yaliyokuwa makubwa na yaliyokuwa madogo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ukituondoa duniani neno letu la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, wazee wetu hususan mashekhe wetu na walimu wetu, wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Mwenyezi Mungu warehemu, wahurumie na uwaweke peponi ndani katika pepo yako iliyokuwa ya juu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na changamoto ya kimaisha, kila aliyekuwa na hali mbaya ya maisha, Mwenyezi Mungu mpe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, Kwa baraka zako na nguvu zako, kila aliyekuwa na maradhi, aliyekuwa na presha, aliyekuwa na sukari, aliyekuwa na aina zote za ugonjwa, ya Rabbi, ambazo hazina dawa, ya Rabb, sisi hukubali dua zetu kwa sababu ya madhambi yetu na makosa yetu. Ya Rabbi, tunaelekea kwako kwa sababu, kwa baraka ya mawalii wa Mungu na kwa baraka ya masharifu. Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki, tuondolee aina zote za maradhi ya Rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mswalini Mtume Muhammad.